Kuna mahusiano makubwa kati ya sheria na agano. Ukisoma Waebrania ile sura ya 8 kuanzia ile mstari wa 7 tulioona, amesema na hili ndilo agano nitakaloingia na watu wangu siku zile, nitaweka. Kwa neno sheria linakuja baada ya agano. Sheria nimesema ni mfumo na kanuni ambazo kwa kawaida hutekelezwa kupitia seti ya taasisi maalum. Inaunda siasa, uchumi na jamii kwa njia mbalimbali na huratibu mahusiano baina ya watu. Hiyo ni sheria. Agano ni nini? Sasa pia kwenye agano, maana sheria ni sheria. Andika agano. Agano ni makubaliano kati ya pande mbili. Agano ni makubaliano kati ya pande mbili. Kuna mtu una vidonda vya mdomoni kama homa, na Yesu atakuponya asubuhi ya leo. Agano ni makubaliano kati ya pande mbili, na kuna aina 7 za maagano katika Biblia. Kuna aina 7 za maagano katika Biblia, na katika hizo kuna aina kuu mbili. Haya, sasa tuje hapa. Aina ya kwanza ya agano, agano kati ya mtu na mtu. Hilo ni agano la kwanza, andika. Agano kati ya mtu na mtu ni makubaliano yenu, mmekubaliana, ni agano kati ya mtu na mtu mwingine. Namba 2, agano kati ya mtu na kitu. Na kitu. Yaani kuna vitu unaongea navyo. Sasa hapa nayo Mungu akitupa neema, kuna maombi mapana sana Jumapili pia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watakaokuja na magari watashika magari yao, na wenye leseni za udereva njooni nazo, leseni za biashara njooni nazo. Leta chochote ambacho kwenye sehemu ya biashara yako. Umeelewa ninachosema? Tutaingia maagano na tuvisemeshe hivi vifaa vyetu. Ile si kama naeleweka. Nitakufundisha hayo, utayajua. Bwana Yesu asifiwe. Agano kati ya mtu na kitu. Namba 3, agano kati ya mtu na shetani. Yesu asifiwe. Agano kati ya mtu na nani? Na shetani. Tayataja tu alafu baadaye tutatoa maandiko ya kuainisha kwa haraka. Namba 4, agano kati ya mtu na Mungu. Agano kati ya mtu na Mungu. Maana yake kuna agano la mtu na shetani, lakini kuna agano la mtu na nani? Na Mungu. Namba ngapi inakuja? Agano la 5 kati ya Mungu na mtu. Kuna tofauti kati ya Mungu kufanya agano na wewe na wewe kufanya agano na Mungu. Kwa hiyo kuna agano kati ya mtu na Mungu, lakini pia kuna agano kati ya Mungu na mtu. Haleluya. Kuna maagano watu waliingia na Mungu, lakini kuna maagano Mungu aliingia na watu. Amen. Ya ngapi hiyo? Kuna maagano kati ya Mungu na viumbe vyake. Kuna agano kati ya Mungu na viumbe vyake. Alafu kuna agano kati ya Mungu na mwanaye Yesu. Haya yote yako kwa Biblia. Kuna agano kati ya Mungu na mwanaye Yesu. Amen.
Amen. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kati ya haya, kwenye yale maagano aina kuu mbili katika Biblia, andika maagano aina kuu mbili. Namba moja ni agano la kale. Namba mbili ni agano jipya. Kwa hiyo kuna aina ya maagano mengine. Kwa mfano, kuna watu tumewafundisha agano la utajiri na wameona faida yake. Jumapili nitajaribu kuyaweka kidogo. Kuna watu tumewafundisha agano la uhai na limeleta faida kwao. Geukia mwenzako mwambie hiki ni chakula kinachoenda naenda kukila vizuri Jumapili. Haleluya. Naomba wale tuliofanya agano la uhai angalau watu wawili kuonyesha aina ya ushuhuda kidogo kwanza. Agano la uhai na limeleta nini kwako, au agano la utajiri tuliofanya. Naomba watu wawili tu, kama kuna mwingine wawili tu nataka tuambie juu ulipofanya agano hili kulikuwa na nini na nini kilitokea, ili ufahamu kitu tunachoenda kukifanya.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilifanya agano la uhai. Kabla ya kufanya nilikuwa na changamoto, watoto wangu walikuwa wanabanwa na tumbo. Ilikuwa haipiti mwezi lazima niende hospitali. Nilifika hapa kanisani, askofu akanishauri nifanye agano la uhai. Baada ya kufanya hilo agano, ile hali imepotea. Ni mwaka wa 7 sasa, watoto hawajaisha. Kazini walinichoka, maana kila mara naomba ruhusa kwenda hospitali kupeleka watoto. Kuna kipindi mpaka meneja wa tawi akaniambia, hivi humu ndani ni wewe tu mwenye watoto, wengine hawana. Yaani walishachoka. Baada ya hapo sikuomba tena ruhusa kwenda hospitali.
Miaka mingapi nilimfundisha kuingia agano na Mungu kwa ajili ya uhai. Kwa hiyo Jumapili nitakufundisha agano kulingana na maeneo ambayo unapitia. Hata utajiri kuna agano lake Bwana. Haleluya. Yaani lazima, hii ni nyumba ya maarifa, lazima watu wabarikiwe wakiwa nyumba hii. Amen. Sio kwamba hakuombewa, lakini alipoingia agano mambo yakajipa. Kuna mwingine nilisema watu wawili.
Yesu asifiwe kanisa. Napenda kumshukuru Mungu. Kitu bado anachofundisha ni cha kweli na kipo. Mimi nimeweka agano na Mungu kwangu la uhai. Mimi sijaugua. Hata juzi nilikuwa kwa niliugua wiki nzima nilikuwa nyumbani, lakini nilikumbusha Mungu, kumbuka agano, nikapona chapa. Yaani nilikumbusha Mungu na nilikuwa naumwa serious mpaka mume alinikimbia ndani, alihamia chumba cha watoto wake kutoka na mimi. Nilikuwa ninaumwa sifai, hata kuongea sauti nilikuwa siwezi kutoa. Lakini nilipokumbusha Mungu, Mungu kumbuka agano langu mimi na wewe la uhai, nilipona. Na mpaka sasa sijaumwa tena. Agano la utajiri kwa kweli nimemuona Mungu. Nimemuona Mungu ameendelea kuniinua kwa viwango vya juu. Mimi sio yule maneno wa zamani. Namshukuru Mungu.
Amen. Haleluya. Haleluya. Bado ushuhuda wako. Kuanzia Jumapili natangaza pia shuhuda upande wako. Usipitwe. Amen. Amen. Haleluya.